Kiwango cha 20% maana yake ni minimum. Yaani ukiwa hali yako mbaya, ukiwa mjinga kabisa kabisa, basi utapoteza maji 20%. Sasa unapoteza 35% maana yake nini? Maana yake kupita kwa kiwango cha, yaani uko mbali kabisa kabisa. Kwa hiyo 20% is minimum. Nchi nyingi zinapambana kubaki kwenye single digit, kama mnafuatilia huko wapi, they are working towards single digit. Sasa hili eneo mamlaka za maji bahati mbaya zipo hapa kwa sababu ni eneo la mamlaka za maji, lakini nadhani kwa upande wa wizara we could give them tough performance indicators. Let us begin giving people tough performance indicators. Kwenye mkataba wako kama ni mkurugenzi wa mamlaka za maji, tutakupima among other things kiwango kiasi gani unashughulikia swala la non-revenue water, sio? Kwa hiyo tunakupa miezi 6 probation period. Tutakuconfirm only if among other factors kama utakuwa umepunguza 5% ya non-revenue water. Kama hujapunguza hatukuconfirm. Baada ya hapo sawa, mkataba wenu miaka mitatu, mitatu si minne. It is not going to be renewed kama non-revenue water. Mkianza kwa performance indicator, wakurugenzi watapambana tu. Mmefanya kazi nzuri na kipimo chenu ni bwawa la Mwalimu Nyerere kujaa maji mapema. And the world was very pessimistic. Baada ya kuwashinda kwenye hoja la kujenga lile bwawa, wakaanza kusema hata bwawa lenyewe haliwezi kujaa. Ndio ilikuwa hoja yao, limejaa, mshindi kabisa na mlegee. Bwawa limejaa kwa sababu vijana wetu wamefanya kazi nzuri kwenye kulinda vyanzo vya maji. Kwa Wizara ya Maji, Mheshimiwa Waziri na timu yako yote, mimi nawapongeza kwa hilo, na hilo msije mkaliacha kwamba ni mafanikio makubwa sana katika sekta ya maji. Mmeisaidia nchi, mradi wa maana mgumu mkubwa ambao dunia nzima ilikuwa inasubiri tufeli, na hatujafeli, tumefanikiwa. As we speak, megawatt 235 vijijini, na watu waliofanikia pamoja na watu wengine wakubwa sana waliofanikisha jambo hili ni Wizara ya Maji, hususan wenzetu wanaofanya kazi kwenye mabonde. Sasa unajua, kwa sababu wananchi hawaoni, mara nyingi hawa wenzetu wa mabonde ndio hivyo tena, hawasikiki, lakini hawavumi, lakini wamo na tumeona. Ukiangalia data za NBS za maji mijini zipo juu zaidi kuliko za maji mijini. Kwa mujibu wa NBS 2022, coverage ya maji vijijini, wananchi wanaoripoti wanapata maji kutoka vyanzo vya maji salama ni 91.5%. Kwa sababu gani? Maanake NBS haijalishi maji yametoka wapi. Wanachoangalia wao ni kwamba una maji, full stop. Wakati nyie mnaangalia investment ambazo mmefanya nyie. Sasa kutokana na ukweli kwamba water point vijijini bado nimeona hesabu tatizo ambalo tulikuwa nalo, ile functional na non functional. Unaona rate ya non functional bado ipo kubwa, na hiyo inafanya data za maji zishuke, kwa sababu unakuta kweli miundombinu ipo ila haifanyi kazi. Kama haifanyi kazi, maana yake akienda NBS atafanya nini? Data zako zitakuwa chini. Hili ni muhimu sana mwanzo kulifafanua. Sasa mimi mwaka kesho nitakapokuwa na ripoti, na ripoti on the basis of household based data, not on the infrastructure based data. Kwa sababu gani? Hizo ndio zinazotumika na dunia. Dunia wakituassess sisi hawatatumia data zenu za infrastructure, wanatumia data za household.